Kuna rekodi mpya kaiandika Harmonize. Ndani ya sekunde 34 kama sio ngapi hivi ameshapiga viewers milioni 1.3 YouTube.
Cheating.
Nini?
Roboti.
Nini?
Cheating hiyo.
Uniambie kwa Kiswahili bwana, mimi sielewi.
Viewers wa kufeki hao.
Kwa nini?
Ah, bana wewe sekunde wewe hata dakika moja haijafika una viewers milioni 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 plus. Ah, umemuona nani? Hao wakubwa kina David, wakina Wizkid, wakina Burna Boy hawajavunja hizo rekodi. Wewe uko nani? Who are you? Hey.
Who are you?
Who are you? Wasanii wakubwa duniani, achana na kina Davido, achana sio kina nani. Wasanii wakubwa wakina Wiz, wakina Chris Brown na wakina Lil Wayne hawajavunja hizo rekodi. Who are you? Ah, we haiwezekani.
He is Harmonize.
Ah, wapi? Kuliko Chris Brown. Kuna mtu amefanya vizuri kama Lil Wayne. Hajavunja hiyo rekodi, yeye hajaivunja rekodi. Who are you? Wewe nani? Makonde umetoka umakondeni huko uvunje rekodi za namna hiyo? Ah, wapi? We.
Anatudanganya.
Anatudanganya. Ya, lakini anajidanganya mwenyewe, hakuna anayemdanganya. Kwa sababu anavyochiti si anajidanganya mwenyewe. Si, na wale ambao wasiokuwa na thinking capacity yao ni ndogo ndio wanawadanganya, lakini kwa sisi wenye mtazamo ya mbali tunajua kabisa hiyo ni amefanya udukuzi.
Amefanya
Udukuzi.
maneno ya Dr.
Mr. Pimbi hayo. Amefanya udukuzi.
Uduku.
Udukuzi ule. Udukuzi.
Unini?
Ule udukuzi.
Dr. Pimbi anakwambia Harmonize kitu alichokifanya ule ni udukuzi. Asikirudie kabisa.
Ushawasikia wanasiasa wanavyolalamikaga kwamba chama tawala kinachukua kura zingine zisizokuwepo kinaongezea imradi kishinde. Ule sasa ndo na yeye kachukua kaongezea.
Amechukua, ameweka.
Kaongezea na yeye.
Lakini mimi ninachokihisi ni kitu kimoja, itakuwa watu walikuwa na hamu sana na kuona video ya Harmonize baada ya kutoka kwenye porokushani za Kajala hapa. Ndio maana vile.
La hasha. Ibraah bwana mdogo sana naye amevunja rekodi juzi kuliko hata Diamond Platnumz. Viewers 300,000 ndani ya dakika 47 if I'm not mistaken. Hata lisali moja kabla. Sasa Ibraah ni wa kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz. Yaani ukubwa wa Ibraah ni wa kuvunja rekodi ya Simba. Yaani Ibraah avunje rekodi ya Simba. Ibraah avunje rekodi ya Hamo. Ibraah avunje rekodi ya Rayvanny. Ah, come on.
Sasa viewers watakuwa wanatoka wapi hao?
Asima roboti au nimekwambia?
Bwana, juzi tumemsikia Kimkando, mtu ambaye anahusika na mambo ya digital pale Wasafi, anasema ya mambo ya kununua viewers YouTube hayapo.
Yapo. Hayapo wao Wasafi labda. Ila sio kwamba hayapo, yapo. Viewers wa kuchiti wapo sana.
Watu wanachakachua.
Kwani wewe uingii Insta, uingii ukasikia watu wanakuambia tunaongeza followers. Hujawakutana nao wao Insta. Wanakupa followers wa nani maroboti. Wewe angalia wasanii wengi sana, unafikiri followers walionao ni wa kwao? Ah, never ever. Kakwambia nani?
Who are you?
Maroboti.
Hmm?
Hao ni viewers wa kuchiti. Followers wa kuchiti.
Na tumemuona pia juzi kati hapa Harmonize bwana. Sasa hivi kwanza sikaingia gym, unamuona?
Anamuona.
Ametangaza pambano, anamtaka msanii yoyote yule aende akapigane naye.
Akapambane na Rhino King. Rhino King sasa amemwomba, amemwambia bana mimi niko tayari tupambane. Kuwa akapambane na Rhino. Maana Rhino yuko vizuri. Si umemwona li baba limeshiba kweli. Rhino King? Ah. Mike Tyson akasubiri. Mwakinyo na Twaha Kiduku wanasubiri kwa kile kifua kile. Sio mchezo.
Ndo akapigane sasa na Harmonize.
Sasa akapigane sasa.
Na nimemuona Baba Levo naye pia anamtaka.
Ah, sababu Baba Levo nyama uzembe ule kitambi atakipeleka wapi? Hamna kitu. Baba Levo hamna kitu.
Unaona voice pambano lao likiwepo Baba Levo hapa, Harmonize hapa, nani anakaa mapema?
Ah, hawezi. Baba Levo hamwezi nani? Hamwezi amo.
Kwa ngumi.
Hamwezi. Makonde ule ni mgumu, wa Makonde wagumu sana. Wa Makonde wagumu kweli kweli.
mbona Baba Levo amesema anamtaka ule raundi 9 hapo apangiwe.
Labda kucheza kamari. Kwa kucheza kamari hapo sawa atamweza kile. Kwa ngumi awe nakataa. Miaka 100 we Makonde wagumu wale. Wa Makonde? Hamwezi.
Na nimeona pia jana kama sio leo anasema kwamba anamtaka Davido, hataki hao wasanii wa ndani hao. Yeye anamtaka Davido kwa sababu hataki kupiga wenzake wa ndani.
Sasa hapo yeye amemaanisha kwenye upande wa mziki. Hamwezi Davido, hajafikia hata nusu ya Davido.
Kwa ngumi.
Kwa ngumi anaweza kumpiga Davido, si unaona nyama uzembe yule. Yule mtoto akishua yule. Kwa ngumi atampiga Davido vizuri tu.
Lakini kwa muziki
Hawezi. Hawezi. Yeye akitaka ngumi aende kwa Burna Boy. Aone kama maji pale. Meno yote 32 hana. Yule Burna Boy yule. Yule hana bodyguard, ushamwona ana mabodyguard yule. Yule hata magaidi wanamuogopa Burna Boy. Yule mtoto wa kiuni. Yaani yule katoka street yule. Yule katoka mtaani, fujo zile za mtaani. Wale mapanya boy, yani wanawaita, walikuwa wanaita panya boy.
Panya Road.
Panya road, wale mapanya road wale. Sasa Burna Boy katoka, alikuwa panya road Nigeria. Wale mapanya road wa Nigeria. Ametoka kwenye yale makundi ya panya road. Sasa utamweza sangapi? Kashakutana na visu na viwembe. Marungu yote unajua ya bwana jela kakutana nayo Burna Boy kafungwa sana. Wewe Harmonize hata kung'oa ngeo utakurudi huku Tanzania maskini ya Mungu kama chapati. Hatari.
Huyu ni Mr. Pimbi. Lakini Mr. Pimbi sasa hivi ujue kumekuwa na mambo ya nanileo, mambo ya machawa sana haya. Vipi hayo unayonaje haya?
Unakuta wewe ni msanii, ulikuwa na kipaji chako, unakiua kipaji chako unakubali kuwa chawa. Tafsiri yake ni nini? Yaani wewe hutaki kumpita yule unayemchawia. Ndio tafsiri yake.
Hebu rudia tafsiri ya chawa.
Yaani chawa unakuta ni msanii ama alikuwa ni msanii, amekata tamaa kwenye sanaa yake, anaamua kuwa chawa. Sasa huwezi kukua chawa kumzidi yule unayemchawia wewe, unayemkuna kuna chawa, bosi wako unamkuna chawa, utamzidi? Wewe ushamuona Sabani akamzidi muhindi dukani miaka 100, wakina Sabani wakina Juma, huwezi. So umekubali kuwa machawa wa Hindi. Sasa Baba Levo asahau kufika level za Diamond Platnumz, ile ndo X kapiga X.
Mziki ndo kuisha habari.
Kapiga X pale. Pale kapiga X. Wote machawa unawaona kashajipigia X. Aristotle eti aje kuwa mfanyabiashara mkubwa kuliko Vunja Bei. Si umeshakubali wewe kuwa chawa Vunja Bei? Huwezi kuwa mfanyabiashara kama Vunja Bei, haiwezekani.
Na Mwijaku.
Mwijaku nesi hivyo hivyo, ataishia hivyo hivyo kelele tu. Unaishia tu kupiga kelele. Mara huko wewe umekuwa chawa. Tena yule chawa muhuni. Yule chawa yule wa uwanja wa fisi. Maki ni chawa yule ambaye leo yuko kwa Diamond Platnumz ambassador.
Mwijaku huyo.
Ambassador wa Safibeti. Wewe huyo huyo chawa ukikaa vizuri unampiga Diamond asichukue tuzo. Wewe huyo huyo chawa kwa Alikiba. Mwijaku.